Watu mbalimbali wamejitokeza kulaani tukio la juzi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika tamasha la Simba Day, pale ambapo imesambaa video inayomwonyesha mwandishi wa habari wa Wapo Radio akipigwa na polisi takriban wanne hivi, akipigwa kikatili kabisa na akiwa amevulishwa shati lake. Kufuatia video hiyo kutrend mtandaoni, kusambaa, watu mbalimbali wamejitokeza kulaani tukio hilo. TFF wao wenyewe vile vile wameandika taarifa kwa vyombo vya habari wakisema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa na kulaani tukio la shambulio lililofanywa na polisi kwa mwandishi wa habari za michezo SIllas Mbise katika mchezo wa kirafiki kati ya Simba ya Tanzania na Asante Kotoko ya Ghana kwenye uwanja wa Taifa Agosti 8, 2018. Tayari TFF imekutana na viongozi wa chama cha waandishi wa habari za michezo nchini TASWA na kujadiliana kuhusu tukio hilo na hatua stahiki. TFF inampa pole Mbise na waandishi wa habari za michezo kwa ujumla wao kwa tukio hilo. Lakini vile vile taarifa ambayo tumepata sasa hivi ni kwamba waandishi wa habari wanakutana leo katika ofisi za shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa ajili ya maandamano kuelekea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kupinga kitendo cha kupigwa kwa mwandishi huyo wa habari za michezo. Yeye mwenyewe Mbise ametumia Instagram kuandika, si mara ya kwanza kwa waandishi kukutwa na hili, na naamini ni askari wachache katika jeshi la polisi wasiojua wajibu wao. Nimezaliwa kwenye kambi ya jeshi, mzee wangu alikuwa askari polisi na nikalipenda sana jeshi la polisi, na sikuona haya ya askari kupiga mwandishi, lakini kwa sasa yamezidi kiasi kwamba inatengeneza uadui kwa watu wanaotegemeana katika kufanya kazi. Sitasahau siku ya jana Agosti 8, uwanja wa Taifa umesimama unapigwa, umekaa chini umepigwa, umelala umepigwa. Sasa sijui walitaka nipigane nao halafu kisa nini? Hatutakiwi kuingia kwenye press wakati tumevaa na kitambulisho, kwani mkiongea hamueleweki hadi mpige? Au kama kuna hatari ya usalama, kuna onyo lolote mlitoa? Shukrani kwa waandishi wa habari za michezo waliopigania kumsimamisha na kuongea na Waziri Lugola, naye kuamuru nitolewe wakati huo nikiwa kwenye karandinga, uso umeumuka. Shukrani Tan Football pamoja na TASWA kwa kuliona hili, ingawa kwa kuchelewa, natumaini halitatokea tena. Jeshi la polisi, toeni elimu kwa askari wenu, maana mnachafuliwa na wachache wasiojua maadili ya polisi. Mchezaji wa kimataifa wa Tanzania ambaye anacheza nchini Ubelgiji, Mbwana Samatta, amelaani pia kitendo hicho kwa kuandika, sio kitendo cha kiungwana askari kupiga mwandishi katika eneo la michezo. Mpira ni mchezo unaoleta amani, sio kuvunja amani. Hiyo video imesambaa sana mtandaoni, unaweza ukaitazama katika akaunti yetu ya Instagram. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.